لا إله إلا الله ولي الصالحين. وصف نوح بأنه كان عبدا شكورا، وأصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا يا رب العالمين. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على النذير البشير سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. يقول صلى الله عليه وسلم في حديث الشريف: اضمنوا لي ستة أضمن لكم الجنة. Watal iman, leo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia katika hadithi yake tukufu, nidhaminieni mambo sita nami nitakudhaminieni pepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jikontroli ewe mwanadamu kwa kuyamiliki mambo sita. Kisha yamiliki mambo sita hayo, Bwana Mtume anachukua dhamana ya kukudhaminia pepo mbele ya Mungu, na dhamana hiyo anayo sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ndo alonyanyuka akasema, Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Abdurrahman ibn Auf fil janna, Talha ibn Ubaidillah fil janna, Sa'd ibn Abi Waqqas fil janna, Sa'id ibn Zaid fil janna. Hawa wote Mtume alinyanyuka akasema mtaingia peponi, na ndio wanaoitwa ashara almubashara, watu 10 waliodhaminiwa pepo, waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume kwamba wataingia na watakwenda kuingia peponi, kwa sababu Mtume akisema sadaq, innahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mbali na hao aliyowadhaminia pepo, hata sisi anasema anaweza kutudhaminia pepo. Lakini hapa akatuambie tukontroli mambo sita. Tukiyaweza hayo mambo sita, Mtume anasema niachieni pepo, nitakudhaminieni mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Fama hiya, ni yapi hayo? Anaanza Mtume anasema usduqu idha qultum. Jambo la kwanza, kuweni wa kweli mnapozungumza. Najua wengine hapa tushasema hilo tayari, sina, ushatia tiki. Addu idha tumintum, Kuweni waaminifu mnapoaminiwa juu ya jambo. Tia right kama kweli unalo, alhamdulillah. Kama huna, insha Allah kuwa na azima, sio mwisho wa dunia. Kama huna haya unayoyasema au unayoyasikia kwamba humo wewe katika hao wa kweli humo, ukiaminiwa hutekelezi, sio mwisho wa dunia. Unatakiwa ubadilike kuanzia leo insha Allah. Kama ndo mwanzo unaisikia hadithi ya Mtume, na ukibadilika, Allah anasemaje kuhusu wenye kubadilika? Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu wale ambao wamefanya israfu katika kuasi, msikate tamaa na rehema za Mungu. Mungu anasamehe madhambi. Maana yake unahitajika kubadilika. Ukibadilika Mungu atakubadilisha. Nasemaje Allah? Inna Allaha, katika suratu Ar-Ra'd, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi hali alokuwa nayo mtu ya mambo mpaka abadilishe mwenyewe yaliyokuwemo katika nafsi yake. Kwa maana kwamba unaweza kubadilika. Usduqu idha qultum, kuweni wa kweli mnaposema. Addu idha tumintum, kuweni watekelezaji wa amana mnapoaminiwa. Mzigo upeleke mahali fulani, umekamilika, usije ukafika mahala ulipotumwa umepungua. Nimekuamini wewe, kaa naye mtu fulani, usije ukaondoa uaminifu ulioaminiwa kwa watu. Jambo la tatu, aufu idha ahadtum, tekelezeni mnapoahidi ahadi zenu. Nalo hilo litizame katika asri yako, katika uhai wako, katika lifestyle yako, ama wujudun au mafqudun, je lipo au halipo? Aufu idha ahadtum, tekelezeni ahadi zenu mnapotoa ahadi, iwe kwa Mungu iwe kwa watu. Allah anawapenda wenye kutekeleza ahadi zao. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Minal mu'minina rijalun, miongoni mwa Waislamu wapo wanaume wa kweli, sadaqu, wamesadikisha na kutekeleza ma ahadu Allah alayhi, yale ambayo wamemwahidi Mungu kwamba watayafanya, wameyafanya. Na pia wapo wengine wametajwa katika Qur'an, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Wapo waliosema tukipata fadhila zako ya Rabbi tutatoa sadaka, tutakuwa watu wema, tutakuwa katika mstari wa mbele katika kunusuru dini yako. Falamma atahum Allahu min fadli bakhilu bi, walipopewa fadhila za Mungu wakazuia, watawallaw wa hum mu'ridun, wakampa Mungu mgongo kana kwamba hawakumwahidi kitu chochote. Na sisi tupo miongoni mwetu ambao wameahidi hawatekelezi ahadi zao. Aufu, tekelezeni, idha ahadtum, mnapotoa ahadi zenu. Wahfadhu furujakum, hifadhini na tupu zenu. Na hilo andika. Najua mengi hapa katika tunayoyazungumza yote yatapata X, liannana ghairu mu'tadina ala hadha. Ihfadhu furujakum, hifadhini tupu zenu, isipokuwa katika wale ambao umehalalishiwa kwenu. Ihfadhu furujakum. Thumma madha, ghuddu absarakum, fungeni macho yenu kwamba msitizame yalokuwa haram. Na hilo nalo tunatia tiki au tunatia X, sababu wapo baadhi ya watu japo wazee wanasema natoka nikasafishe macho kidogo, kwa maana kwamba anakwenda kutizama maharama wama lam yahillu alaihi. Basi hivyo macho itakuwa hakupata nasibi yake katika nini? Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Usduqu idha qultum. Jambo nambari moja, wa kweli mnaposema. Addu idha tumintum, tekelezeni uaminifu mkiaminiwa. Aufu idha ahadtum, Tekelezeni ahadi mkiahidi. Kufu absarakum, macho yenu. Ghuddu absarakum, fungeni macho yenu. Ihfadhu furujakum, hifadhini tupu zenu. Imebaki moja la mwisho, ni lipi ya Rasulullah? Kufu aidikum, zuieni mikono yenu musiudhi wengine. Vijana, musikabe wenzenu, musiwapige kwa kuonyeshana ubabe, msifanye ya kuudhi ya kujeruhi. Kufu aidikum, na Mtume kasema mkono tu, lakini si mkono tu, bali we mwanadamu mzima. Utliqa alba'du wa urida alkull, imesemwa kimoja tu, lakini lengo ni wewe mzima. Hata ulimi wako usiwabughudhi, usiwatukane, usiwasengenye, usiwaseme, usifanye yale ya kuwaudhi watu. Ndio maana ya nini? Kufu aidikum. Aidi alhaditha maratan ukhra ya Rasul Allah ala asma'i ummatin dallat tariqa. Ya Rasulullah, irudishe tena hadithi mara ya pili katika masikio yetu sisi ambao tumepotea njia. Huu kabisa si ustaarabu wetu leo, wakati ulikuwa ndio ustaarabu wetu hapo zamani. Usduku, kuweni wa kweli mkizungumza, mkitoa ahadi tekelezeni, mkiaminiwa kuweni waaminifu katika yale na hayo mengine yote. Ya Rasulullah, leo lam ya'rif fi mujtama'ina tariqan, hayana njia katika society yetu, yote yamekuwa yatima, yote yamekuwa mayatima. Ukweli, Mtume anasema kaburat khiyanatan, imekuwa khiana kubwa, an tuhaditha ila akhika bihadithin, pale wakati unapozungumza na ndugu yako mazungumzo, huwa laka musaddiqun, ndugu yako anakuamini katika yale unayomwambia, wa anta lahu kadhibun, kumbe wewe unamdanganya katika yale unayosema. Mtume anasemaje? Khiyanatun kubra. Ukisikia khiana ya hali ya juu ni pale unapokaa na mwenzako mnazungumza maneno, huwa laka musaddiqun, kila unachosema yeye anakuamini kwamba mwenzangu hapa ananiambia ukweli, moyo wake wote kaukusanya kwamba huyu ni mkweli katika ukweli, hichi anachokisema anasema ukweli, lakini ndani ya roho yako wewe tadhaku alaihi, unasema hawa ndo wajinga wenyewe, hawa ndo waliwao, hawa ndo washamba, hawa ndo watu ambao nimemuingiza mjini leo. Yani wewe unafurahia, unasherehekea mwenyewe, mwenzako amekaa imani yote amekupa 100%, anajua fulani anaambia ukweli, lakini wewe unajua hasa kwamba baada ya hapa huyu nimeshamuingiza mjini, hanipati tena. Mtume anasema khiana kubwa mtu kusema na mwenzake, mwenzake huko anamwamini yeye anamwambia uongo. Litupe swala hili katika maisha yetu ya kila siku. Wawili wanapokaa pamoja, business partners au ni partner of life, mtu na mkewe nyumbani, au sadiqul labib, mtu na rafiki yake, au mtu na mwenzake katika safari, wamekaa wanazungumza, mwenzake yuko katika seriousness, yeye kumbe yuko katika uongo na hadaa. Biashara nyingi zinafanywa hivyo. Unaona huyu anazo nyingi mali, mimi sina, wacha nimpe matamaa kwamba atapata mtaji mkubwa, atapata faida kubwa katika mali yake, lakini kumbe mimi namdanganya. Mwenzake anamwamini, kumbe yeye anamdanganya, na mwingine anamwambia maneno makubwa zaidi ya hayo, lakini ndani yake ukweli ni mdogo sana. Mtume anasema ni khiana ya hali ya juu. Ikhwatal iman, ukweli ni tabia za Muislamu, ukweli ni tabia za mitume, ukweli ni tabia za manabii. Allah alipotaka kuwataja manabii wake sifa zao, alitaja kwa sifa ya ukweli. Msikilize katika suratu Maryam anasemaje? Wadhkur fil kitabi Ibrahim, ewe Muhammad, taja katika kitabu cha Ibrahim. Ana nini Ibrahim? Innahu kana siddiqan nabiyya, Ibrahim alikuwa mkweli, alikuwa ni mtume. Kusema innahu kana nabiyan siddiqa, kwanza alikuwa na sifa ya ukweli, innahu kana siddiqan nabiyya. Sikiliza Mungu anapotaka kumtaja Nabii Idris anasemaje? Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Nabii Idris naye anaambiwa alikuwa mkweli na alikuwa ni nabii. Sikiliza Mwenyezi Mungu anapomsifu Nabii Ismail, wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Ismail kamwita nani? Sadiqa. Ndio ile hiyo, siddiqa, sadiqa, sadiqal wa'd. Tabia za Nabii Ismail za ukweli, kusadikisha kati yake na Allah, mpaka baba yake anamwambia Ismail, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi nimeota na kuchinja. Unasemaje? Kama ya abati fa'al ma tu'mar, najua hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu, fanya ulichoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata Mungu akipenda. Anategemeza mashia kwa Mungu, ni mwenye subra. Baba amemfunga mikono kwa amri ya Ismail, nifunge baba yangu mikono, nifunge na miguu, nifunge na kitambara katika macho yangu, kwa sababu usije ukanitizama machoni ukatawakafu ukastop, usitekeleze amri ya Mungu. Mungu akakwambia nichinje, nichinje tu. Kisha akamwambia kitie sana makali kisu, wa asri bilmururi alayya, na kipitishe haraka haraka katika koo yangu hicho kisu, kwa sababu kisije kikapita polepole ukanihurumia. Warfa tarafata thawbika anni, nyanyua ncha za nguo yako unaponichinja. Lialla yatalattahu biddami fatarahu ummi fatahzan, zisije nguo zikaingia damu nyumbani, akaona mama akahuzunika, akaona damu ya mwanawe Ismail. Wakubani, nifunge vizuri sana. Lialla ataharak, nisije nikatikisika. Wasikinu baina yadaika, na kisu kiko mikononi mwako. Fayajrahuka ya abata, kikakujeruhi wewe kisu badala ya mimi mchinjwa. Yote haya anayesema nani? Ismail. Yeye ndo anaogopa kwa yule mwenye kumchinja, hajiogope yeye mwenye kuchinjwa, anaogopa kisu kisije kikamchinja anayemchinja. Allah akatoa certificate ya ukweli akasema innahu kana sadiqa alwa'd, sadiqa alwa'd wa kana rasulan nabiyya. Hii ni sifa na neema ya waumini wakiwa wanaongozwa na mitume. Mtume wetu alikuwa akiitwa nani kabla ya kusema mimi ni mtume? Jina la haraka haraka alikuwa akiitwa Sadiqu man Al-Amin, As-Sadiqu Al-Amin. Yuko bwana mmoja anaitwa Sadiqul Amin. Kila ukifika Maka ukiuliza Muhammad jina linakaribia kupotea, lakini ukisema dullani ala Sadiqil Amin, nipeleke kwa Sadiqul Amin, utaambiwa twende. Ndo unwani yake. Ju'ilat lahu al-akhlaqu kalunwani, tabia ndo kama anwani ya kumjua Mtume Muhammad. Unataka kumjua Mtume Muhammad? Sadiqu al-Amin. Kwa wapi ukweli baina aidina? Umepotea katika nyumba zetu, umepotea katika society, umepotea katika nchi zetu, umepotea katika jamii yetu, imekuwa uongo uongo tena. Na mtu anakuambia sasa, bwana, utaishi vipi wewe bila kusema uongo? Utaishi vipi wewe bila kudanganya? Utaishi vipi wewe bila kuwachiti watu wengine ukafanya ghish? Alhasili, uongo umekuwa ndo umetawala, ukweli umekuwa yatima katika mujtama. Sadiqu al-Amin. Na wasahaba alikuwa akisemaje? Hadathana as-sadiqu al-masduq Muhammad, ametuelezea yule sadiq, msema kweli, alosadikishwa na Mwenyezi Mungu. Ma kadhaba yauman, hata siku moja hakusema uongo. Siku alipokuwa Bibi Khadija Anampa biashara Bwana Mtume kwenda kuuza Syria. Kifika kule, Maisara mfanyikazi wa Khadija anamtizama Muhammad. Wafanyabiashara wakifika kule wamezoea, wallahi original, wallahi hii inatoka mbali. Muhammad alikuwa amekaa tu anauza bila kuwapa, bila kudanganya, bila ku encourage watu katika biashara za uongo. Lile lile analolijua ndilo analosema, na pengine ikiwa kago ina ila, anaitoa Mtume anaiweka juu juu, watu wapate kuiona kwamba ina ila. Na hivi ndivyo alivyokuwa akiwafundisha masahaba. Ameingia sokoni siku moja, ananunua mkate, ametia mkono katika kapu akapata balala chini huko, akaona maji maji, mkono wake umeroa. Mtume akanyanyua akamuuliza muuzaji nini? Akamaliza, kuna mkate mmoja uko chini huko umeroa roa na maji, sasa nimeuficha watu wasipate kuuona. Mtume akamwambia utoe uweke hapa juu, ili anayetaka kununua uone mwanzo huu, achague mengine mizuri. Hii ndo hulka ya Mtume katika muamalati na biashara. Leo unaweza kuuziwa huko labda dazani ya viatu vimo vilivyokuwa vimepasuka vimetoboka, lakini maadamu ni vingi vinaingizwa na vile, ili usipate kuona, utakwenda kujijua huko huko ukifika. Alhasil, yeye ameshatia mkononi pesa zake. Vitambara vile vile, Imam Abi Hanifa alikuwa akiuza vitambara na alikuwa ana njia maalum za uuzaji wake, kwa sababu wateja wake walikuwa ni wanawake kama kawaida ya wauzaji vitambara. Sasa alikuwa akiwaambia wanafunzi wake dukani kwake, na alikuwa duka lake ni kubwa, akiwaambia akija hapa mwanamke concentrate na biashara tu. Ukimtizama mwanamke kwa kumtamani umefanya nadhratul masmuma, na Mtume anasema nadhratul masmumatu sahmun min sihami iblisa. Kwa hiyo man nadhara ila khufi imraa, ukianza kutizama hata viatu vyake alivyo, utaingia mahali pabaya. Kwa hiyo jitahidi uconcentrate na biashara tu. Lakini utakuta biashara zetu wanawake wanapokuja, wengine tunafilisika biashara kwa sababu ya wanawake. Kaja huyu bwana, chukua chukua tu wewe, bei gani? Ah, tutalipana huko huko baadaye. Mtalipana nini sasa? Lakini Mtume alikuwa anawaonyesha watu kwamba kilichokuwa na ila kiweke karibu. Na mara nyingine maduka ya wanawake utakuta wanaume ndo wauzaji, au nguo za kike utakuta wanaume ndo wauzaji. Na mara nyingine mtu kachukua ile nguo ya ndani hasa anamfuata mwanamume, hii inakutosha hii, alafu anamtizama, hii inakutosha hii, saizi yako hii. Kwani hakuna wanawake wa kuweza kufanya biashara ile ya nguo kama zile sensitive ambazo wanawake ndo nguo zao? Ule ukweli upatikane mpaka katika vitendo, mpaka katika muamala, mpaka katika biashara, ili ipate umma urudi katika heshima yake kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Hanifa alikuwa akija watu wakishanunua, akiona wamenunua zaidi mzigo kwake, anawaambia hata jirani yangu ana mzigo kama wangu, sasa hivi chukueni kwake, hapa kwangu basi msichukue tena. Mmeona wapi mfanyibiashara anawaambia nenda duka jirani, hapa sasa basi usinunue tena? Lakini ndio anasema sasa huyu bwana vyake hivi anaiga tu imitation, hapa original, huyu biashara zake haram, apate yeye daiman daiman daiman. Lakini asidqu fi kulli shay alitufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija alipoletewa habari na Maisara, Maisara alisema wallahi ma halafa Muhammadun kadhiban. Katika hizo biashara, unajua Bi Khadija, Muhammad hajawahi kuapa hata siku moja, na akiuzia mtu anambainishia kama kuna aibu katika nguo anamwambia, lakini imechanika kidogo, lakini kidogo ni dhaifu, imekaa muda mrefu huu. Hiyo ndo ukweli katika biashara. Nasema hivi kwa sababu wafanye biashara tuko wengi. Imam Abi Hanifa alimuuzia mtu mzigo, ndani kulikuwa na nguo mbovu, bila ya kumwambia ndani kuna nguo mbovu, wanafunzi wamesahau. Akatoa pesa, ameshaondoka, pesa amezihesabu, anakumbuka nguo mbovu ilikuwemo mule, kaambia mtafuteni, akatafutwa hajapatikana. Pesa za mzigo ule wote alizitoa sadaka, hakula yeye, kwa sababu tu amemuuzia mtu ndani kuna nguo mbovu ndani yake. Je, madukani kwetu hali kama hizi zinapatikana leo? Ukweli umepotea. Ukweli sio ule wa kusema tu, Ukweli ni ule hata wa kutenda. Sayyiduna Abu Hanifa alikuwa hivyo kwa sababu alisoma kutoka kwa Muhammad ibn Abdullah. Ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaikum bisidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-janna fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr. Jilazimisheni sana kwa tabia ya kusema sema ukweli, kwani ukweli unampeleka mtu katika wema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na wema una tabia ya kumpeleka mtu katika pepo. Hata Mtume katika kuzungumza kwake ni selective wa kuchagua maneno. Kilma yahdi ni kama kuongoza. Kwa hiyo ukweli ni kama kwamba unamchukua mtu mkono, unamwambia twende huku, twende huku. Kwa hiyo anasema as-sidqu yahdi ila albirri walbirru yahdi ila aljanna. Ukweli unampeleka mtu katika wema na wema unampeleka mtu katika pepo. Wa inna ar-rajula la yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Na mtu akiwa na tabia ya kusema ukweli na anakuwa anachunga ukweli na yeye na ukweli, nasema huandikwa katika buku maalumu mbele ya Mwenyezi Mungu, siddiqa, mtu fulani ni mkweli, kama ile sifa ya manabii. Ni wangapi sijui katika sisi tumewaza buku letu tumeandikwa nini hapo? Siddiqa, msema kweli. Kisha anasema tena wa iyyakum walkadhib, jiepusheni mbali sana na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, kwa sababu uongo unampeleka mtu katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na hakika uovu unampeleka mtu motoni. Wa inna ar-rajula la yakdhib, na mtu atakuwa mwepesi wa kusema uongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka aandikwe katika buku maalum mbele ya Mungu, huyu ni muongo mkubwa. Ya retu tungekuwa tunalala tukiwaza mawili haya, buku langu nimeandikwa nani mimi, siddiqa au kadhaba? Na mara nyingine tunatizamana, ukajisahau mwenzako, nafsi yako, ukamkumbuka mwenzako, ukasema kwa mawaidha haya, ukamtizama fulani, ukasema wewe utakuwa big liar ulivyoandikwa katika buku lako, ama wewe mawaidha leo yalikuwa yanakugusa. Ukasahau kwamba je, mtu anatakiwa kutizama zaidi aibu zake kuliko aibu za mtu mwingine. Ukajifanya kama wewe ni mmoja katika walosoma katika suratu Maryam, fulani siddiqan nabiyya. Lazima uangalie moyoni mwako kwanza kabla ya kumtizama mtu mwingine. Hakuna hata siku moja mimi nimewahi kufanya makubwa ambayo nimeyapata kwa uongo au kusema makubwa ya uongo. Kama kweli atariqu ila taubati maftuh, Mwenyezi Mungu kuanzia leo anakutaka ubadilike, na tunaweza kubadilika kwa sababu kuna mambo Mwenyezi Mungu ametupa akatupa na uwezo wa kubadilika. Kuna mambo mengine Mwenyezi Mungu ameyafanya ni qadar, kakadiria yeye, lakini mengine ametuwezesha kuyabadilisha mwenyewe, ametupa uwezo. Ndio maana anasema alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain, si nimekupeni macho mawili na mdomo na ulimi, kwamba mnaweza kusema, mnaweza kutizama, mnaweza kubadilisha. Ukiona macho yako yanakupeleka pabaya, unaweza kubadilika. Kuna mahala pengine kwa pazuri, lakini kuna watu wengine wanapotea maksudi wakiwa wanajua. Ndio mwenye kusema akasema, idha da'atil uqulu ilman famadha yaqulu nusahau, zikipotea akili huku zinajua, wenye kunasihi watasemaje? Kwamba unapotea unajua vipi? Unajua kwamba huku siko Mlandege, lakini unakwenda hivyo hivyo, unaambiwa siko huko, unasema najua, lakini nataka kupotea. Watu watasema nini? Basi jitahidi kusema ukweli, uandikwe siddiqan mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kisa kimoja kimetokea, ndani yake kina mazingatio makubwa, na hakika kisa hiki kila Muislamu anapaswa kukiweka katika moyo wake, atizame namna gani ukweli unavyofanya kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza vita vya Tabuk. Wakati wa vita vya Tabuk, Ilikuwa kuna uzito mkubwa kwa watu. Kwanza ilikuwa ni wakati wa jua kali, na wakati wa jua kali safari zinakuwa za shida na kuwa na ukame. Na wakati huo wa jua kali ni wakati ambao ndo tende zinaanza kuiva. Kwa hiyo wakati ambapo mtu anataka kuwa nyumbani tu, anarowesha kibanda chake kwa maji, anakaa katika chini ya mti, anapumua. Na AC za zamani ndo kama hizo, mtu anakwenda katika kibanda chake hivi, alafu anakirowesha maji juu, anamwaga maji, alafu anakaa chini yake, basi inapata ule upepo, anakuwa hatamani kuondoka kwenda mahala popote penye. Ndio watu wa zamani walikuwa wakifanya takyifu yao, mukayaf ilikuwa ni maji wanamwaga juu ya nyumba, alafu nyumba inakuwa baridi, inakuwa mtu hata kutoka kwenda hapo hatamani. Na wakati huo ulikuwa ni wakati wa jua kali, mpaka Omar anasema ilikuwa mmoja wetu akitembea, yadau yadahu ala famihi min shiddati al-atash, mtu alikuwa akiweka mkono wake katika mdomo kwa shida ya kiu, mpaka anadhani kwamba koo yake itapasuka namna ilivyokauka jua hilo. Na katika nchi za Arabuni jua kama hilo ni tabia yake. Kuna baadhi ya nchi watu huhama hasa katika nchi zao wakati huo ukifika kulikimbia, kwa sababu inakuwa adhabu kubwa mno. Kila kitu moto, mahita yanakuwa hayafanyi kazi, matairi ya gari yanapasuka ovyo, nyumbani joto mtindo mmoja. Hii hali wakati huo ilikuwa zaidi. Na wakati wa vita vya Tabuk, Mtume akatangaza jeshi sasa hivi linaondoka. Kwa hiyo Waislamu tunakutakeni tuandamane katika jeshi hili. Maana ya kwamba Mtume anaamrisha watu watoke kwenda vitani wakati mzito mno, na Tabuk ni mbali mno kutoka walipo wao, wanatoka wanavuka huko kilomita nyingi mno, na wengine hawana vipando, wengine kipando ni kimoja, wengine yataakabuna, wanachangia katika kipando, na hali ni ngumu. Sasa wapo waliotoka wakamfuata Mtume, lakini wapo waliokwepa wasimfuate Mtume, wengi wakiwa ni wanafiki, zaidi ya watu 80. Akasema tutatokaje wakati huu jua kali kama hili, nani atakwenda Tabuk? Miongoni mwa hao walikuwepo watu watatu, wao sio wanafiki, lakini binadamu mara nyingine anateleza. Wao ni masahaba wa Mtume wa kweli kabisa. Sahaba wa Mtume walikuwa wanatajika kwa majina, lakini waliingia katika mtihani wa kutoingia katika kundi la watu waliokwenda katika vita vya Tabuk. Sayyiduna Muhammad akaondoka, jeshi limeshatoka. Ka'b ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba huyu kila siku anamwambia, anajipa moyo, mimi nilijua tu kwamba ni mwepesi, sina uzito wowote, kipando ninacho na sio kimoja, nina viwili vipando. Kwa wakati wowote mimi ni kijana nina nguvu, nitakwenda tu, hata jeshi likiwa limeondoka kilomita 100 baadaye mimi nitakuwa nyuma yao, nitawafuata. Kwa kila mara anajipa moyo, lakini kila siku nitakwenda, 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 mpaka jeshi likamwacha, hakutoka. Anasema lililonihuzunisha zaidi, nilikuwa nikitoka Madina nitembea tembea marikiti, sokoni, sioni mtu katika watu wa msimamo isipokuwa na waona wanafiki, watu waliotiwa dosari katika dini yao, yule ni mnafiki, yule ni mnafiki, ndio nao waona. Kama sio wanafiki, na waona watu vipofu, wanawake, au watu ambao wamepewa udhuru kwa sababu wana ulemavu wasiende vitani. Hao ndo wenzangu nilobaki nao. Naambia makweli, kigezo nilichokuwa nacho sasa hivi sio kizuri. Wale wanaume wa kikweli wote wametoka na Mtume, wamebaki wanafiki, kisha na watu madhaifu madhaifu. Nitasema nini mimi kumwambia Mtume? Na jeshi lishaondoka. Mtume hakuuliza mpaka alipofika zake Tabuk, akakaa chini sasa, ndipo akauliza, madha faala Ka'b ibn Malik? Kauliza sahaba, jamani, mbona simuoni Ka'b ibn Malik? Ni mtu ambaye hakosi. Leo yuko wapi Ka'b ibn Malik?
Bwana mmoja akasema Ka'b ibn Malik ana nguo nzuri ndio ilompumbaza mpaka asitoke na sisi, kila mara anajiona tu alivyovaa. Ka'b ibn Malik amekuwa mutakabbir, akitizama kushoto na kulia anajiona, ndio maana asitoki. Muadh ibn Jabal akasimama akasema, wallahi ya Rasulullah, si kweli alivyosema huyu, sisi tunamdhania mazuri Ka'b ibn Malik. Mtume sallam alifurahishwa na kauli ya Muadh, lakini kauli ya mmoja ile haikuwa kauli nzuri, kwa maana kwamba watu wanapokaa mara nyingi wanatakiwa wadhaniane mazuri. Mtume anasema dhunnu bilmu'minina khaira, wadhanieni waumini mambo mazuri. Sayyidina Muhammad alipoambiwa mkewe kazini, Bibi Aisha, masahaba alikuwa akienda majumbani mwao anamuuliza mkewe, asamita ma yaqulun, mke wangu umesikia nini? Anambia Aisha kazini na Safwan ibn Mu'attal wanavyosema, unaonaje habari hii? Mkewe anasema wallahi ni uongo mkubwa, mimi mkeo si bora kuliko Aisha na mimi siwezi kufanya hivyo. Atafanyaje Aisha? Laula isami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bianfusihim khaira. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia, mkilisikia hilo wanajidhania wenyewe waumini, kama mimi siwezi kufanya basi na fulani hawezi kufanya kwa sababu yeye ni bora kuliko mimi. Basi Muadh akamwambia, wallahi ya Rasulullah, huyu hajasema ukweli, hajakaa Kaab kwa sababu eti ana nguo nzuri, eti kwa sababu amejiona ametakabari, akitizama kushoto na kulia anaona matunda yake alivyoviva, ndio maana akaona hawezi kutoka na sisi, akaja akapata jua kali tu. Sisi tunamdhania ni mwema, labda kuna sababu yoyote ya msingi imemfanya asijoin katika jeshi hili. Umar anasema ilikuwa mtu akitumwa nenda kalete maji harudi, mpaka watu walikuwa wakichinja. Anasema wengine walikuwa wakichinja ngamia wao, wakikamua vyakula walivyokula ngamia wapate maji ya kuroesha koo zao. Ni kiasi gani walifika katika hali ngumu ya kiu. Ngamia anachinjwa, ndani ya matumbo ya ngamia kuna nyasi walizokula, basi anakamua mtu zile farthi yake ile, anatoa maji yale. Ni maji gani yale utakunywa kiu iondoke? Basi anakunywa yale, koo ipate kuroama, kwa shida ya siku ya vita vya Tabuk. Mpaka Abubakari akamfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, Mungu amekuzoesha kila mara kukutakabalia dua, tuombee dua tupate maji. Mtume akamwambia, ndivyo unavyopenda Abubakari? Abubakari akasema naam, watu wanakufa kiu. Mtume akanyanyua mikono kaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, anasema hapo hapo kanyesha mvua. Tena mvua yenyewe haikupita jeshi lile linakwenda Tabuk. Kama jeshi lilikuwa ni kilomita 2, mvua ilinyesha katika maeneo ya kilomita 2, alafu basi kila mmoja akaika katika qirba kidumu chake, akahifadhi maji, wakanywa, akaendelea na safari. Huku Ka'b ibn Malik akaanza kujilaumu, kwa nini nisitoke pamoja na Mtume? Siku alipopata habari kwamba Mtume anarudi, akasema sasa itabidi nitafute ujanja wa kujiokoa, Mtume asikasirike, akija nitamwambia nini? Asema fakuntu atakhallaqu alkadhib, natafuta uongo, nianze uongo gani akija? Mke wangu alikuwa anaumwa, hii itakuwa sio. Watoto walikuwa wanaumwa, mie mwenyewe nilikuwa mgonjwa. Hapana, kila uongo anautafuta, akija nimwambie nini Muhammad apate kuniamini kwamba mimi mkweli katika haya niliyoyasema, sikutoka nawe ya Rasulullah kwa sababu nilikuwa na udhuru huu. Kisha badala ya kwamba anaona kila rai anayoiraise katika akili yake haifai, anawafuata watu wenye akili, anawauliza, jamani, hebu nipeni fikra zenu, akija Muhammad nimwambie nini ili nipate kuokoka na ghadhabu zake? Watu wanampa rai. Akawa na mambo mengi ya kusema atakapokuja Muhammad. Siku ya siku akasikia Mtume tayari ameshaingia katika viunga vya mji. Na Mtume kawaida yake alikuwa akiingia katika mji wake wa Madina, anaanza kuingia msikitini kabla ya kwenda nyumbani kwake, anasali rakaa 2, anakaa kidogo, anapumzika. Na hii ni sunna, kwa maana kwamba kule nyumbani watu wajiandae.
Kwamba mkewe ajiandae, kama chakula bado anapika, kwamba sasa hivi tayari. Kama ilikuwa hajafanya nadhafa ya aina yoyote, anafanya nadhafa. Na hii ni sunna, sisi tunafundishwa kwamba kabla hujafika nyumbani piga simu, nakuja mie kesho, nakuja. Lakini sisi tuna tabia inaitwa takhwinu zauja. Takhwinu zauja maana yake leo nataka kujua, je, nikisafiri anakaa nyumbani hakai? Unakuja kimya kimya, ufunguo unao unafungua, unaangalia, kumbe mie nikisafiri unatoka. Na wanawake wenyewe hawajatulia, ndio maana watu wakawa na tabia kama hizo. Mtume anasema tabia nzuri ni kusubiri unapofika ukasema nakuja mimi, ukatoa taarifa. Kisha Mtume anasema alkaisu alkaisu au alkaisa alkaisa istamilu alaql, mkiwa mbali na wake zenu tumieni akili. La tusrifu fil jimaa, musifanye israfu ya kufanya mapenzi. Umekuwa mbali na mkeo, ukirudi usifanye israfu. Kwa sababu gani? Sema innal maniya mukhu saqaika wa nuru ainaika, kwa sababu mbegu ya uzazi ndio nuru ya macho yako na ni ubongo wa miguu yako. Kwa hiyo ukiitoa kwa israfu utaumia. Zote hizi ni nasaha za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi gonga kengele hata kama nyumba ni yako, gonga mlango, mpe salamu apate kujiandaa, atoe sehemu fulani fulani ziwe katika hali nzuri. Nyumba yako uione ukifika ufurahi, sio ufike nyumbani kuna nuka, wewe mwenyewe umemwona hali yake sio nzuri. Basi Mtume alikuwa akija msikitini anakaa, afu baadaye anakwenda nyumbani kwake. Sasa alipokaa msikitini, wajaa almuadhiruna, wakaja watu mmoja mmoja, kila mmoja ambaye Rasulullah nisamehe, Rasulullah mimi nilikuwa na matatizo haya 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 haya. Mtume anamwambia sawa. Mtume anakubali, kwa sababu Mtume anahukumu nini? Anahukumu dhahiri yao, hajui batin kuna kitu gani, lakini kumbe walikuwa waongo, wanafiki. Kila anayekuja ambia Rasulullah nilikuwa na udhuru huu, Mtume anakubali. Anakuja anamwambia Rasulullah nilikuwa na matatizo haya, Mtume anakubali. Wote wanasamehewa, lakini ndani ni waongo, hawakuwa na udhuru wowote. Walikuwa zaidi ya watu 80. Ka'b ibn Malik anasema ikaja zamu yangu, nikamwona Mtume. Aliponiona mimi tu, anasema fatabassama tabassuma alghadab, akatabasamu ile tabasamu ya hasira. Na mara nyingine mtu anacheka, lakini kumbe sio kicheko cha furaha. Na ndio maana wanasema ulamaul balagha, idha raaita nuyuba alasadi barizatan fala tadhunnanna anna alasada yabtasimu. Ukiona meno ya simba yako nje usidhani simba anacheka, peleka mkono uone. Na Mtume alikuwa anacheka, lakini hakufurahi abadan. Akamuuliza Ka'b, katoa salamu Ka'b ibn Malik, Mtume akaitikia salamu. Suala aliloulizwa na Mtume, malladhi khallafak, ni kitu gani kimekufanya usiwe pamoja na jeshi? Anasema ya Rasulullah, sikilize Ka'b ibn Malik, law jalastu inda ahadin min muluki dunya la ra'aytuni akhruju minhu bisuhula min ghadabihi fima ma'na, ningekaa mbele ya mfalme yeyote katika wafalme wa dunia, basi na hakika siku ya leo ningetoka katika hasira zake kwa njia ya aina yake. Lianna Allaha a'tani jadalan, kwa sababu Mungu amenipa ulimi wa kusema, ufasaha wa kweli, yeyote naweza kumdanganya, na nikatoka katika hasira zake na akaniamini. Lakini nimejua kwamba wewe mtume wa Mungu, nikikudanganya Mungu atateremsha aya, atakwambia huyo muongo. Nitakachokisema chochote takuwa wewe unakijua kwa idhni ya Mwenyezi Mungu utakijua. Wallahi lam yakun alayya udhrun qat, Rasulullah, mimi sikuwa na sababu yoyote, sijaenda tu vitani. Tume nakwambia sikuwa wakati wowote katika vita na miliki farasi wawili isipokuwa vita hivi. Vita vyote nilikuwa na kipando kimoja kimoja, lakini vita hivi ambavyo sijenda na vipando wawili na sijenda. Mtume alisemaje Waislamu? Anasema amma hadha faqad sadaq. Wale watu waliokuja hakusema kauli hiyo, Ka'b ibn Malik tu anasema huyu kasema kweli, lakini bado hujaokoka. Wewe umesema ukweli, Subiri hatta yahkuma Allahu lak au alaika, subiri mpaka Mungu atakapotoa hukumu juu yako, tukufanye nini? Ukweli umesema ndiyo, lakini bado subiri Mungu atoe hukumu yako. Akaondoka pale anasubiri hukumu ya Mungu. Watu wakaja, jamaa zake, akaambia Kaabu, umefanya nini wewe? Umeona umejitakia matatizo makubwa, sasa umeambiwa usubiri mpaka Mungu ahukumu. Unajua Mungu atahukumu nini? Wenzako wamekwenda pale kwa usahali, umemwambia Mtume tu, mwanangu alikuwa anaumwa, mie nyumba yangu hakuna mtu, mie na... Wote wamekubaliwa, yamekuisha. We ungesema kama walivyosema wenzako, yakesha kama yalivyokesha kwao. Wewe umejitia matatani bure, sasa umeambiwa usubiri. Hatizama sasa. Anasema watu wakawa wananiambia hivyo mpaka ule ubinadamu ukanijia. Anasema nikatamani kurudi kwa Mtume, sasa nibadilishe kauli yangu, nimwambie Mtume nilikuwa na matatizo. Kwamba watu hukufanya mara nyingine mpaka ukawa umebadilisha msimamo wako, lakini unachotakiwa uwe na msimamo. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allah anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Ukiwa useme mimi ni muumini, kuwa na msimamo juu ya hilo, wasije wakakuyumbisha watu wakasema mtoto miaka miwili anaumwa, hapa kuna mkono wa mtu, si Mungu mtupu. Twende Giningi, twende wapi, twende wapi, ukatafute dawa, twende kwa fundi. Usisikie fundi ukafikiria fundi cherehani, mganga huyo. Hayo yote yanakuyumbisha. Kuwa na msimamo. Wama asabakum min musibatin famin Allah. Misiba mingine inatoka kwa Allah, japo misiba mingine inatoka katika nafsi zetu, lakini yeye ndio musabbib. Kwa ajili hiyo basi kuwa na msimamo. Kaabu akasema, lakini nikawa na msimamo, sijarudi nikamwambia Mtume kinyume na nilivyomwambia. Sasa nikawauliza, kwani ni wangapi waliosema kama mimi? Akasema Murara ibn Rabi, yuko sahaba mwingine naye mcha Mungu anaitwa Murara ibn Rabi, kasema kama ulivyosema wewe kwamba hakuwa na udhuru wowote, naye kaambiwa subiri. Na yuko mwingine anaitwa Hilal ibn Umayya, kasema kama ulivyosema wewe, naye kaambiwa subiri. Kwa hiyo kama wewe mko watatu mmejitafutia balaa bure, bora mngesema uongo, mambo ya kesha. Akasema maadamu kuna watu wameshuhudia vita vya Badri, Hilal ibn Umayya, Murara ibn Rabi, sijali, kumbe nina wenzangu, sijali. Lakini mambo yalikuwa makubwa kuliko hayo. Mtume akatangaza katika jeshi la Waislamu akasema, hawa watu watatu hawa, Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabi, Hilal ibn Umayya, musiseme nao mtu yoyote katika Waislamu asitoe kauli yake kuzungumza nao. Na ndugu yangu Muislamu, hakuna adhabu kubwa kama watu kukufungia mdomo, hawasemi nawe. Kwa akipita kila mahali, assalamu alaikum, jamaa anageuza hivi, assalamu alaikum, akisema nao hajibiwi. Amri kutoka kwa Mtume. Nani akaidi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nini? La tukallimu, mkimwona Kaabu msiseme naye wala msizungumze naye, mkimwona Hilal ibn Umayya msiseme naye, mkimwona Murara ibn Rabi msiseme nao. Hawa watu msiseme nao abadan, mpaka itolewe tangazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Anasema wenzangu walikuwa watu wazima, Hilal ibn Umayya na Kaab ni vizee vya Mungu, wakawa wako majumbani mwao, kazi yao wanalia tu. Mie nilikuwa kijana kidogo. Anasema fakuntu akhruju ila suq, nikawa ninatoka naenda marikiti nakutana na watu, lakini kila ninayemsalimia hazungumzi nami wala hanijibu.
Nikawa nakwenda msikitini kusali na sala ya jamaa. Sasa anasemaje Ka'b ibn Malik? Tena nasubiri mtume pale alipo, naenda karibu naye. Nikifika karibu ya mtume, mtume ananitizama kama simtizami, nikimtizama yeye anageuza sura. Hakuna msiba mkubwa kama mtume kukufanyia hayo. Baba yako tu akiwa hasemi na wewe inakuwaje? Watu wengine wanaona ni sahali tu, kwani baba ni kitu gani? Lakini mtu muungwana, mzee wake amefunga mdomo hasemi naye, wallahi ni jambo zito, ni kubwa sana. Lakini kuna watu wazee wao wanakufa hawasemi nao na hawajali. Baba kaondoka ulimwenguni, kauli yake kaifunga, hasemi nawe, na wewe wala hujali. Kwani nini? Kwani baba ni kitu gani? Na mimi pia sinaweza kuwa baba, na mimi sina watoto wangu vile vile. Lakini amesahau kauli yake Mwenyezi Mungu. Kauli gani? Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Wa bilwalidaini ihsana, wazee wawili uwafanyie ihsani. Ihsani ni kuwafanyia kila jambo kwa kiwango cha ubora wa hali ya juu. Hata unapokaa ukae kwa heshima mbele ya baba yako, hata unapomtizama umtizame kwa macho ya ridha, ya kuappreciate alilolifanya katika kukulea mpaka umekuwa umefikia hapo. Kuna watu wanawatizama wazazi wao utafikiri wanataka kuwaua. Kuna watu hawana kabisa heshima na wazazi wao, akiwa anaandamana naye basi utamwona anakaa kabla ya mzee wake, yeye yuko mbele, mzee wake yuko nyuma. Basi hii sio akhlaqi ya Bwana Mtume. Mtume anasema wazee ni sababu ya kupatikana kwako wewe baada ya ibada ya Mungu. Wabilwalidaini ihsana, na wazee wawili wafanyie ihsani hata wakifa. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kila mara unawaombea dua za kuwarehemu. Sasa mzee amekufungia mdomo, inakuwa kiyama. Leo kakufungia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume asemi nawe, basi anasema kuntu ajlisu qariban minhu, kwa nakwenda nakaa karibu na Mtume, wa usariquhu nadhar. Nasema usariqu nadhar maana yake naiba ile kumtizama, kwamba anatizama huku alafu ile kwa ghafla anamtizama ili anitizame tu. Na anasema nikisali Mtume ananitizama, nikigeuka kumtizama anageuza uso wake, hataki hata kuniona. Msiba mkubwa. Anasema nikatoka siku hiyo na huzuni kwamba Mtume nikimtizama anageuza uso wake. Nikaenda nyumbani kwa kipenzi changu, sahibu yangu mkubwa anaitwa Abu Qatada, alikuwa ni ibnu ammi wake. Akapanda katika ukuta wa geti lake, imefungiwa mlango. Anasema fa alqaitu salama alayhi, nikampa salamu. Falam yarudda alayya salam, hakurudisha salamu. Mpenzi wake huyo, katika wale wapenzi wake hasa wenzake hao, basi anampa salamu kimya. Anasema faqultu lahu, nikamwambia anshuduka Allah, namweka kati Mwenyezi Mungu na kuwa pia kwa Mungu. Atalamu anni uhibbu Allah wa rasula, we ndugu yangu, si unajua kama mimi nampenda Mungu na mtume? Anasema falam yujibni, hakunijibu. Nikarudia tena, Qatada, we Abu Qatada, si unajua kama mimi nampenda Mungu na mtume? Anasema hakunirudishia jibu. Mara ya tatu nilipoona ninamsumbua, akaninyanyulia uso akaniambia, Allahu wa rasuluhu a'lam, nenda zako, Mungu na mtume ndio wanajua. Akafunga milango akaondoka zake. Anasema ikawa ulimwengu umetubadilikia. Laisat tilka al-ardu allati na'rifuha, sio ile ardhi ambayo tunaijua. Kuna mengine yakikupata sasa katika ulimwengu unasahau kama huu ndo ule ulimwengu naojua mimi huu. Taghayyarat laka al-umur, mambo yamebadilika. Basi Kaabu ndo alikuwa anayasema, wallahi ardhi imebadilika, sio ile ardhi ninayoijua. Nimekuwa kama niko katika ardhi mpya, ninayekutana naye hasemi nami, kila mmoja amenifungia mdomo. Zaidi ya hilo, zimefika siku 40 hajasema nasi mtu yoyote. 40 yauman. Siku ya 40 kukaongezeka lengine kubwa. Mtume akapeleka salamu kwa kila mmoja katika watatu hawa.
Anasema yaamurukum rasulullahi an ta'tazilu nisaakum, Mtume anasema waepukeni wake zenu nyote nyewe watu watatu. Balaa juu ya balaa. Sasa kila mtu alikuwa hasemi nasi, lakini angalau uko na mkeo nyumbani. Leo unaambiwa na huyo mkeo muepuke. Anasema likaongezeka jambo kubwa katika maisha yetu, likazidisha maharibiko, mabadiliko katika nchi. Ndio pale wanaposema Waswahili, litamani ardhi ipasuke niingie, ndio kama hivi. Lakini anatamani kuwa na moyo aingie ndani ya ardhi asionekane. Hii ndio ile mlandege nilozaliwa mie. Kama sio yamekukuta yalokukuta, lakini yakikukuta katika mambo ya dunia, hayo ni mambo mepesi, yakukute kwa ajili ya Mungu na Mtume, kama yalivyomkuta Ka'b ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Leo naambiwa nimwache mke wangu. Akamuuliza yule mtume, yani alotumwa na Mtume, hal utalliquha, ina maana nimpe talaka? Akamwambia mimi Mtume ameniambia tumweke mbali naye, kaa naye mbali, hakusema muache. Akamwambia mke wangu, nenda kwenu mpaka Mungu aseme tufanye nini. Hapo hapo akaenda kwao. Mkewe Hilal ibn Umayya akarudi kwa Mtume, akamwambia ya Rasulullah, mimi mume wangu mtu mzima, yeye mwenyewe yuko hali taabani, akibaki peke yake usi atajifia peke yake, niache ya Rasulullah nimtumikie tumikie na kuomba. Bwana Mtume akamwambia basi maadamu hivyo kaa sasa, muangalie, nampikia pikia nini, lakini asikukaribie, maanake msifanye mapenzi naye. Nasema ya Rasulullah, mimi kutokea siku ulivyosema leo siku ya 40 hajanigusa, kwanza hata anaweza kufanya lolote, kucha kutwa analia tu. Basi anasema asikukaribie. Mkewe akarudi nyumbani akapata ruksa. Mkewe Ka'b ibn Malik akasikia mke wa Hilalu kapewa ruksa, akamwambia bwana, umesikia mke wa mwenzako kapewa ruksa, nenda na wewe kwa Mtume, uenda Mtume akasema na wewe rudi. Akamwambia mwanamke usinitafutie balaa, wale wenzangu vizere, mie kijana, nenda kwenu, usilete usiongeze mengine. Akawa anamfukuza hasa. Mkewe anamwambia kaombe ruksa, yeye anamwambia mie bado kijana bwana, wale wenzangu labda wamepewa ruksa vizere wale, usitake kunifananisha na wale, wala usitake mengi yashuke, nenda kwenu. Akaondoka mkewe akaenda zake kwao, zikafika siku 50 hawasemeshwi. Jiweke wewe mahala pale, ingekuwaje? Kwa sababu kuna mambo maanake unatakiwa ujifikirie wewe pale. Ingekuwa mimi ndo nipo wakati wa Mtume, Mtume hasemi na mimi, na yote haya amenikuta jamani, kwa sababu tu nimesema ukweli. Si bora basi ningesema ule ule uongo ya kesha, ungejiambia hivyo. Lakini Malik anasema mimi nilikuwa na tamaa kwamba Mungu hamwachi mja wake, nimesema ukweli, nitaadhibika vipi? Nikawa na tamaa siku moja mambo yatakuwa mazuri. Niko Marikiti anasema fa idha binabti yani fallahun man yadullu ala Ka'b ibn Malik. Kaja bwana mmoja kutoka katika wafalme wa Ghassan anauliza, jamani, ni nani atakayenionyesha mtu anaitwa Ka'b ibn Malik? Mtu mgeni ameingia pale, amezipata habari kwamba kuna watu huko wa Muhammadi, ni watu ambao wamepigwa na chini, hawakuangaliwa tena, wameambiwa siseme nao. Sasa huyu ni mshairi, na unajua washairi walivyokuwa ni watu muhimu katika jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alifurahi sana aliposikia kuna mshairi amesilimu. Akasema, shair, wewe ndio yule mshairi wa Madina? Akamwambia ndio mimi. Kwa nini unafikiria anafurahi Mtume? Kwa sababu mshairi ni kama gazeti leo. Gazeti linapeleka message mbali. Mshairi ni kama television. Mshairi wakati wa Mtume ilikuwa ni kama redio. Mshairi alikuwa ni mtu mwenye kupeleka habari mbali. Na ndio maana watu walikuwa hata kwa njia ya shairi walikuwa wanafahamu zaidi hata kuliko njia ya nathri. Na ndio kuna mashairi yametungwa katika fani mbalimbali, nahau ziko, faraidh zipo, hata hadithi, mustalahul hadithi zipo za kimashairi. Zote hizi kwamba kuwepesisha. Kuna watu wengine kimashairi wanahifadhi zaidi hata kuliko maandiko ya kawaida.
Na yule bwana aliyofundishwa sala na Mtume kwamba asubuhi ni rakaa 2, adhuhuri rakaa 4, alasiri rakaa 4, magharibi rakaa 3, isha rakaa 4, akawa hawezi kufahamu alichofundishwa mpaka mshairi akamwambia Rasulullah, nitamfundisha mie. Akamwambia inna salata arba'un fa arba thumma thalathu ba'dahunna arba thumma salatu alfajri la tudayya. Akasema nimefahamu, baada ya kufundishwa kimashairi. Basi ikhwata al-iman, Ka'b ibn Malik alikuwa mshairi mwenyewe, anasema utitu jadalan, ni mtu ambaye alikuwa na ulimi mkali katika kusema. Sasa wafalme hawa ndio watu wao, wawatumie katika propaganda, wawatumie katika kuwafagilia njia yao wapate kujulikana kwa watu. Na kila mfalme alikuwa na washairi wake. Kisikia au kina Saifu Daula hao walikuwa na wafalme wao, wakisema maneno makubwa makubwa kuhusu wafalme wao, wakiwasifu. Basi akaletewa huyu bwana, akaja Madina kumtafuta Malik ibn Anas, anaitwa na mfalme huko, kwa maana kwamba kama Muhammad amemtupa huyu mtu, sisi tunamtaka, ni mtu muhimu sana katika jamii. Na ingelikuwa wewe na mimi tungesema hivyo hivyo. Yule bwana akaja akamwambia, nina barua hapa. Inatoka wapi? Maliku Ghassan, kwa wafalme huko wanakuhitaji, wanasema laqad balaghana anna sahibaka qad jafak. Barua imeandikwa, tumesikia habari kwamba sahibi yako yani Muhammad amekuacha, amekukaushia, ndio jafaka. Anasema fataala ilaina nuwasik, njoo kwetu tukupe neema zilizokuwa katika dunia. Wallahi mimi na wewe tungesema kweli, mimi niko katika VIP. Hajui Muhammad mtu kama mimi, angalia watu wanavyonyenyekea. Lakini alisemaje? Akasema wa hadha min albalawi, na hii ni moja katika balaa zinaniongezeka. Akaichukua ile barua akaichana chana, akaitia kwenye tanuri, akaiwasha moto, akasema wallahi ananiongezea balaa huyu, hapa sio mahala pa kufurahi. Amekaa siku hiyo, anasema nasali salatu alfajri juu ya balkoni ya nyumba yangu. Kasikia mtu yuko katika jabal baada ya kusali alfajiri, anasali, anatoa tangazo, anasema abshir ya Malik, abshir ya Ka'b ibn Malik. Nakwambia hongera ewe Ka'b ibn Malik, hongera. Akasema fa'alimtu anna Allah qad anzala ala nabiyyi, nikajua kwamba wahyi umeshuka na kuna mambo mazuri tayari. Anasema nikajiandaa. Akaja mtu nyumbani ananiambia, wallahi tumesikia habari zako, Mwenyezi Mungu ameteremsha aya za Qur'ani kuhusu wewe. Anasema yule alokuja kunipa habari, nikachukua nguo zangu zile watu walikuwa wakizisema kwamba nina nguo nzuri ndio maana sijatoka, nikamvisha yeye. Anasema wallahi ilikuwa sina nguo nzuri kuliko hiyo. Mimi nikaazima kwa jirani ya kutokea kwenda kusikiliza huko kuna nini kwa Mtume. Nikafika nikamwona Mtume sasa, wajhuhu yabruqu nuran, uso wake umeanza kubadilika, yatalala nuran. Nikifika nikatoa salamu, nikamsikia Mtume anaitikia salamu mara ya mwanzo baada ya siku 50. Anamsikia Mtume anajibu salamu yake after 50 days. Alikuwa anaitamani sauti ya Mtume hajaisikia. Akasimama Talha ibn Ubaidillah katika masahaba wakubwa, akasimama akaenda akamchukua ile akamhagi, akamwambia liyahniaka tauba, mabruka alaika tauba, Mungu amekupa bishara ya toba, amekutubia na kupa congratulation. Kaabu anasema wallahi ilikuwa sisahau siku hiyo alichonifanyia huyu Talha ibn Ubaidillah kunipa hongera. Watu wote hawakusimama, kasimama yeye tu. Anasema ilikuwa sisahau abadan jambo hilo. Kisha Mtume akanambia abshir bi khairin mundhu waladatka ummuka ya Kaab, furahi, hongera ewe Kaab, leo kuna mambo ya kheri yameshuka, hujawahi kuyapata kuanzia akuzae mamako. Mambo gani? Mwenyezi Mungu ameteremsha kauli zake. Kauli gani ameteremsha Allah? Nisikilize kauli hizi kutoka katika suratu Tauba. Laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra.
Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum laqad taba Allahu, hakika Mwenyezi Mungu amekubali toba, amewapitisha katika kheri. Ala rasuli, ala nabii, mtume wake, ala nabii wal muhajirin, na muhajirin, wal ansar, na ansar, alladhina, wale ambao ittabauhu, walimfuata mtume, fi saati al-usra, katika wakati mzito wa jua kali. Mungu hao amewakubalia toba yao na amewasamehe madhambi yao, kwani kulikuwa kuna uzito mkubwa, yalitokea ya kutokea. Wanafiki wakakusanyikana mahala pamoja, wakaambizana, la tanfiru fil har, jamani msitoke katika joto, kaeni. Qur'ani imewakoti, fariha almukhallafuna bimaqadihim khilafa rasulillah wakarihu an yanfiru wakarihu an yujahidu fi sabilillahi biamwalihim wakarihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. Allah anasema fariha almukhallafuna, walikuwa wanasherehekea walioachwa nyuma hawakutoka katika vita, bimaq'adihim khilafa rasulillah wakarihu, na wakaliona baya jambo la kwamba an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, ya kutoa mali zao na nafsi zao kwa ajili ya Mungu, waliona ya tabu jambo hilo. Waqalu, na wakaambizana, la tanfiru fil har, jamani msitoke katika jua kali, kuna joto. Muhammad naye amezidi na vita vyake vya kila siku. Qul, waambie Muhammad, naru jahannama ashaddu harra, moto wa jahannam joto lake ni kubwa kuliko joto mliloliogopa nyinyi. Basi hala mngekwenda mkajikinga na moto wa jahannam kutokamana na joto hili mlilolipata. Ina maana kama unakumbuka joto la jua, kumbuka joto la jahannam siku ya Kiyama. Mtume anasema kuhusu moto, inna hadhihi an-nar la juz'un min 70 juz'an min nari jahannam, moto wenu huu mnaopikia ni sehemu ya 70 katika vigawanyo 70 ya moto ule unaojulikana huko, ni ajza. Waduribat marrataini fil bahr, na umepozwa mara mbili katika bahari. Na lau ungekuwa ndo moto ule ule usingeleta manufaa hata ya kupikia wala tusingeuwezea, lakini ndo moto ambao Mwenyezi Mungu ametuletea sisi baada ya kupoza, baada ya kufanya ni moto ambao maslaha yetu ya kupikia, lakini ni kikumbushio cha kukumbuka moto wa jahannam. Basi fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah, waambie qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Na ukirudi ewe Muhammad ila taifatin minhum fastadhanuka lilkhuruj, siku nyingine wakataka kutoka pamoja nawe wale waliokuja wakakuomba msamaha. Kul, waambie lan takhruju ma'i wa abadan, hamutoki pamoja nami. Lan takhruju ma'i abadan wa lan tuqatilu ma'i aduwa innakum raditum bilqu'udi awwala marra faq'udu ma'a alkhalifin, hamutoki tena nami katika vita kuanzia leo, wala hamutopigana na mimi adui, kwa sababu mara ya kwanza hamna dharura, lakini kwa maksudi mkakaa. Faqudu, sasa kaeni, endeleeni kukaa ma'al khalifina, pamoja na wenye kukhalifu, kaeni. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia nini mtume wake kuhusu hao watu? Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, na akifa miongoni mwao mtu yoyote katika hao usimsalie ewe Muhammad. Sala ya mtume ilikuwa ni rehma kwa wanaoswaliwa. Mtu akisikia amekufa na ameswaliwa na mtume inakuwa ni shafaa. Leo wanafiki walipojulikana ikawa wameandikwa hasa majina yao, sababu mtume alikuwa hawajui wakati huo, anakuja anaomba ruksa, anakuja anaomba, lakini baadaye mtume akapewa listi ya majina ya watu wanaoitwa munafiki, kila mmoja ikawa anajulikana na mtume listi hii, lakini hakuifichua kwa watu. Mtume alikuwa hapendi fitna.
Ingekuwa mkubwa fulani angeonyesha kila mmoja, unamuona mnafiki, unamuona mnafiki. Lakini Mtume alikuwa nayo yeye na mtu mmoja tu alikuwa anajua, anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman, ambaye yeye ndo alikuwa mwandishi wa siri za Mtume, kwa sababu yeye ni mwandishi. Mtume alikuwa hajui kuandika, na hii ni miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajui kuandika, hajui kusoma, lakini wasomi wote na wanaojua kuandika wote wamesomeshwa na yeye. Hudhaifa ibn al-Yaman peke yake ndo anajua fulani na fulani na fulani na fulani ni wanafiki. Sayyidina Umar alikuwa na wasiwasi sana aliposikia Hudhaifa anayajua majina hayo, ilikuwa kila siku anambembeleza Hudhaifa, niambie, atajidu ismi baina haula, na mie nimo humo. Ana wasiwasi. Mtu kama Umar ana wasiwasi, binadamu anatakiwa kuwa na wasiwasi na roho yake. Hudhaifa anamwambia sikuambii mpaka mtume amekufa. Sayyidina Umar bado anambembeleza Hudhaifa, niambie, hamwambii mpaka ilipokuwa ukhalifa wake, utawala wake Sayyidina Umar. Ndio Hudhaifa, sasa kama hutoniambia pengine nitamweka gavana mnafiki, mimi sijui, niambie. Kaambia sikwambii, mtume aliniambia nisimwambie mtu yoyote. Lakini alikuwa anafanya ujanja mmoja Sayyidina Umar, alikuwa akisikia kuna maziko yamekufa mtu, anauliza Hudhaifa kenda mazikoni? Akiambiwa ajenda, asema siendi, mnafiki. Anachukua kigezo chake, kwa sababu Hudhaifa ndiye alikuwa ndo anawajua, kwa sababu alikuwa Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, usimsalie mmoja katika wao waliokufa milele, wala taqum ala qabri, hata juu ya kaburi yake usisimame. Mwanzo alimwambia nini? Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ukitaka watakie msamaha au usiwatakie, hata ukiwatakia msamaha mara 70 Mungu hatawasamehe makosa yao. Basi Mtume sala salama akapewa habari hiyo, akawa na listi yake. Sayyidina Umar ikawa katika utawala wake akamuweka mmoja katika wanafiki bila kujua. Siku hiyo akamwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, Umar, unajua sasa hivi umemweka mmoja katika wanafiki katika utawala wako, lakini sikwambii ni nani. Bado pia hamwambii ni nani. Umar akafanya istikhara, mmoja akamuuzulu. Alipomuuzulu Hudhaifa akamwambia, wallahi ule muuzulu ndo huyo huyo. Lakini ni heshima na adabu ilivyokuwa katika utawala wa Sayyidina Umar pamoja na Hudhaifa ibn al-Yaman, katibu asrari nabii sallallahu alayhi wasallam. Ikhwat al-iman, zikashuka aya wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahubat wadaqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba Allahu alayhim liyatubu. Wa ala thalatha. Quran, soma suratu Tauba utakuta kisa hiki, aya 117 mpaka 118 mpaka 19, Suratu Tauba. Allah anasemaje? Wa ala thalathati, na hao watu watatu. Maana nani? Ka'b ibn Malik, Hilal ibn Umayya, Murara ibn Rabi. Mwanzo aya zimeanza laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirina wal ansar, Mungu amekubali toba ya hao aliowataja. Wa ala thalatha, na wao inaendeleza ile ile toba aliyoikubali Mungu kwa mtume wake na muhajirina na ansari, kaikubali kwa watu watatu, kwa maana kwamba wamesamehewa hawa watu. Wa ala thalathati alladhina khulifu, na watu watatu waliosubirishwa au waliotakhallaf hawakuingia katika vita. Hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahubat, mpaka siku ardhi ilivyokuwa na dhiki nao, ile kwamba ardhi wanatamani pasuke waingie. Daqat alaihim al-ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum, wenyewe walikuwa na dhiki na nafsi zao. Thumma taba Allahu alaihim liyatubu inna Allaha huwa tawwabu rahim, kisha Mwenyezi Mungu akawapa fursa ya kutubu na wakatubia, na Mungu ni mwenye kukubali toba zao. Aya inamalizikia vipi? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi Waislamu mcheni Mungu, kuweni pamoja na wakweli. Ndio zilivyomaliza aya hizo za kisa cha Ka'b ibn Malik na wenzake. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Muogopeni Mungu na kuweni pamoja na wakweli, msiwe pamoja na waongo. Mkiwa pamoja na waongo, waongo wanakwenda mahala pabaya, pabaya ni motoni. Mkiwa pamoja na wakweli, wakweli wanakwenda katika wema na wema ni peponi. Kunu maa sadiqin, kuweni pamoja na wakweli. Mkiwa pamoja na wakweli, tahqiq ya kuokoka ipo, kwa sababu ukweli ndio unaomuokoa. Ka'b ibn Malik akasema, ya Rasulullah, inna min taubati, hakika miongoni mwa furaha yangu leo na katika toba yangu, an atasaddaqa bimali kullah, atasaddaqa bimali kulli, natoa mali yangu yote sadaqa yote, kuonyesha furaha yangu kwa Mwenyezi Mungu na ihsani alionifanyia. Siku 50 watu hawanisemeshi, mambo yamekuwa mabaya kiasi hiki, basi leo mali yangu yote. Na Mtume akamwambia, la amsik alaika ba'da malika fahuwa khairul lak, zuia baadhi ya mali yako, usitoe mali zote, nyingine zuia kwa ajili ya maisha yako. Akasema, ya Rasulullah, sizuii chochote, nitazuia ufumo nilopigana nao katika vita fulani, huo peke yake kwa ajili ya jihad, yote natoa. Akatoa kama alikuwa na mabustani akayatoa, akatoa kwa ajili ya toba. Kisha anasema, wallahi ya Rasulullah, nakuahidi wewe na muahidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an atasaddaqa ma baqitu abadan, an asduqa ma baqitu abadan, nitasema ukweli maisha yangu yote, sitosema uongo. Kuanzia leo naahidi Mungu na kuahidi na wewe, sitosema uongo maisha yangu yote, na wala sitosema, nitasema ukweli mtupu katika kila jambo. Wapi umemwona mtu hasemi uongo abadan katika ulimwengu wa leo? Imekuwa ni kama kitu cha kawaida, mara nyingine wala hakuna dharura ya kusema uongo. Mtu anasema uongo na dharura kwani ipo ya kusema uongo? Anasema Mtume SAW sallam na ulama wameelezea kwamba uongo katika mambo matatu umeruhusiwa, lakini sikiliza mambo matatu yenyewe. Wakati wa kusuluhisha watu wawili waliogombana, na sio kutumia uongo wa hali ya juu, ni kutumia tu kwamba fulani anakutaja kwa uzuri, fulani anakusifu na anasema yeye yuko tayari na wewe kupatana naye, lakini kumbe fulani hamsifu, anamponda, fulani anamtukana, alafu uende kwa yule naye umwambie vile vile, fulani anasema yeye bwana amejuta, yuko tayari muonane, msuluhishane, yaishe, kwani siku hizi nimemsikia na kutaja taja kwa uzuri. Ni uongo huu ambao lengo lake kuna nia ndani. Nia ni kuwapatanisha hawa watu wawili wasiwe katika watu wenye kugombana, kwani msamaha wa Mwenyezi Mungu kila siku unashuka kwa watu wote ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Mtume anasema isipokuwa watu ambao wana ugomvi wao wawili, illa rajulan bainahu wa baina akhihi shahna, watu walikuwa wanagombana hawasemeshani. Mungu anasema hawa wasubirisheni mpaka wapatane. Ule msamaha wa Mungu hauwapati watu hawa. Sasa ni jambo kubwa. Na wengine unasema mie na yeye, mie na yeye, kufa kutozikana mpaka siku ya Kiyama, hapokei la kwangu lolote. Lakini kuwe ndani yake kuna nini? Kuna sababu ya msingi kama hii. Hawa watu wamekaa siku ngapi? 50 hawasemeshwi. Sasa kama kuna mambo yanatakiwa yasuluhishwe, yaje yasuluhishwe. Sasa ukitumia uongo katika sulhi, wewe si muongo, lakini usisahau nia, kwamba nia yako wasuluhishe watu wawili. Wakati wa vita, ukitumia uongo wakati wa vita, kwa sababu vita ni hadaa, umesimama vita baina makafiri na Waislamu. Sio kwamba wakafiri wamekukamata wakuulize jeshi lenu wangapi, wako watu 200, waambie wako watu 2000. Umesema uongo, hii kuwatia hofu katika nyoyo zao. Ukisema ukweli hapa itakuwa unasema ukweli unakuwa ni uzito kwa Waislamu, lakini sio uongo katika mikataba. Ulama wanasema kama tutakuwa na sisi na makafiri na mikataba, tunapaswa kuwa wakweli. Tusifanye mikataba ya cheating katika mambo makubwa makubwa mengine, agreement nini, tuwe wakweli na tutekeleze hata kati yetu na makafiri. Lakini katika baadhi ya mambo kama vita na nini, unasema uongo unakubalika. Na wakati wa mtu kumdanganya mke wake, na hapa ndo mahala ambapo nataka nisimame kidogo, kwa sababu wasije watu wakaondoka kwenye darasa wakasema kumbe unaweza kumdanganya. Sio kumdanganya mkeo kwa kumfanyia khiana.
Sio kumdanganya mke kwa kumfanyia khiana. Mfano wake ulama wamesema kama mtu akae na mkewe aambie wallahi we kama malaika, lakini sura anatisha kwa hakika, lakini umedanganya. Wallahi umependeza, nguo iko mahala pake, lakini kwa hakika nguo iko kwake na mwili uko kwake. Wallahi wewe umepika vizuri, lakini vyote ni vibichi alivyokupikia. Ni mambo ambayo ni ya uongo unayasema kwa njia ya kumridhisha mke wako, kumpa rafi almanawiya. Watu wakisikia kumdanganya mke wanafanya mishwar hayati, lifestyle yake yote kumdanganya mke. Sio lengo hilo, wala hala hilo la kusema kumdanganya katika hayo, kusema jambo la yeye apate kufurahi, asiudhike, aburudike, na ndani kuwe na nia kwamba lengo lako hilo. Mambo haya ya juu juu tu, lakini sio kufanya mambo makubwa mengine ukawa maisha yote basi ni uongo tu, alafu ukatoa hoja kwamba kumbe kumdanganya mkeo inafaa, kumdanganya mke haifai, kwa njia hizo ambazo unazijua wewe. Ni mambo ya nyumbani, mambo ambayo labda sasa kuna jambo ukilisema basi mambo yataharibika, basi utatafuta njia ya kulizungumza ili kwa sababu kupatikane maelewano ndani yake, sio kwa sababu ya kusema uongo. Maishani ni uongo, uongo na wewe, kila chapter ikifunguliwa uongo, kwa sababu eti umesikia uongo unafaa. Kwa ajili hiyo ndugu zangu Waislamu, as-sidqu man jaa, ukweli ndio utakaotuokoa hapa duniani na kesho akhira. Allahumma ja'alna min as-sadiqin, Allahumma ja'alna min al-mukhlisin, Allahumma ja'alna mimman yaqulu al-haq, Allahumma ja'alna mimman yasduqu al-hadith. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة.